Sasa unabariki Mungu.
Eh, uishie milele.
Shindwa kati ya pasta na Mungu.
Uishie mdada unabariki wazee.
Nani anafaa? Mungu nabariki jina lako.
Uishie milele katika minajili.
Uishie milele na kama minajili ya ibada kama hii. That is a pastor I need.
Nendeni shule basi.
Hapana.
Wachungaji, mimi na support.
Hapana.
By the way, waende shule.
Hatuendi shule bwana.
Endeni msome bwana.
Hatuendi shule.
Wachungaji, nendeni shule mkasome.
Pima suti three piece na nishikilie Biblia vizuri na wanarika tupatane baada ya ibada.
Yule ananikumbusha kuna mchungaji kwa mtandao amekuwa kitrend, eh?
Gani?
Yule alikuwa kwenye matatu na anasema mimi sitishiki bwana. Mimi sitishiki bwana, utaogopa Mungu.
Utaogopa Mungu.
Eh.
Kwanza pale mkienda la Ongata Rongai na kuna pastor ana preach, anatumianga environment kuwatishia maisha.
Eh. Eh. Hai.
Anaitishanga sadaka akifika Lang'ata Cemetery.
Anasemaje?
Angalia nje yako mpendwa, safari ambayo tuko ndani yake inaweza ikaishia kile unaona nje. Nataka uingie kwa mfuko wako.
Eh. Wenzako wamelala.
Wenzako wamelala kule nje.
Tarumbeta italia, wataamuka. Wewe utaamuka?
Jiulize, ikilia utalala ama utaamka?
Tarumbeta.
Haya basi mpendwa, ingia ndani ya mfuko wako, shika chochote kilicho kwa mfuko wako. Na hiyo time ndani uko na dhao peke yake, usimwimbie Mungu, kitoe kilicho ndani ya mfuko wako, kitumbukize ndani ya Biblia yangu na utafika salama.
Eh. Eh, eh. Usimwibie Mungu. Eh. So, what do you guys think? Ati wachungaji sasa hivi lazima waende kanisani, wachungaji waende shuleni kunradhi, wachungaji wanatakiwa kupata certificate of good conduct, vile vile pia wapate tax compliance certificate kutoka kwa KRA.
Ah, ah. Ah, ah.
I totally agree by the way.
Hapana.
Registrar of Societies wamesema kabisa.
Hapana.
Eh?
Uliza hata msikilizaji atakwambia.
Eh? Mimi nataka apostle ajitetee. Kwanza.